Ladies and gentlemen, now to the diaspora. Well, it has been my habit as foreign minister and now as president to meet Tanzanians wherever I travel abroad. You remember in May 2006, here in Washington and New York, we met. I met Tanzanians. At that meeting, there are some things that I had said to you. The first thing I said was that be good citizens of Tanzania in a foreign country. Number two, I said, don't forget home. Ishi ughaibuni, usisahau nyumbani. In this I said, one, build a house at home. Try it. You cannot live here for 25 years and every time unakwenda kwa mdogo wako au kwa wakwe zako. Sasa ukimfika pale mdogo wako ana nyumba nzuri Sinza kule, unasema nchi huwezi kabisa hata huyu. Sasa unaanza kulia wivu. Mtu akifa mnajadiliana kweli, tuende tukamzike nyumbani au tusimzike, kwa sababu mnaiona ile tabu ile ya aibu itakayotoka kule nyumbani. Anavyoishi hapa na BMW, lakini akifika kule sasa anapokelewa kwenye nyumba ya baba yake. Kama ni kwetu kule imejengwa kwa miti, imekandikwa udongo, imeezekwa makuti. Nasema unajua mtu anazikwa popote tu. Sasa msijisahau. Msijisahau, at some point lazima urudi nyumbani. Unarudi nyumbani, unarudi wapi? Unarudi mahali pa namna gani? I said, bring, build up. But also help your relatives. Make it in life. You can't do much, but I can assure you, $400 is enough to give education kwa mdogo wako. Kwa sababu ada sekondari 20,000, akiwa boarding 80,000, akichanganya na mahitaji ya shule ya uniform na vitu gani, hayatazidi 300,000. You can do it. Do it. Ili wale mliowacha kule nyumbani waone kwamba nyinyi mlioko huku kweli mmefanikiwa, lakini mafanikio yenu pia yana msaada kwao ili na wao wainuke. The third, I said, contribute for your country's development. Sitahangaika na mabarabara, maji, umeme na nini. Hayo msihangaike nayo.
Tutakachokiweza tunafanya, maana hatuwezi kuwa na hela zote tukamaliza masuala yote yaliyokuwepo. Nikisema Kikwete nikasema sasa msiwe na shida, sasa matatizo yenu yote yataisha katika kipindi changu mimi, nitawadanganyeni tu. Mzee Nyerere kakaa miaka 23 hayakuisha. Mzee Mwinyi kakaa miaka 10 hayakuisha. Mzee Mkapa kakaa miaka 10 hayakuisha. Lakini muhimu ni kwamba mnajenga tofali. Alipoishia Nyerere anakuja Mwinyi anaongeza tofali lingine, Mkapa anaongeza, na mimi nitaongeza, na mwingine atakuja kuongeza, ataongeza, ataongeza huko, na mahitaji ya maendeleo hayana mwisho. But what is it that I was asking you to do? One, bring investments to Tanzania. Bring technology to Tanzania. Bring skills to Tanzania. If you can yourself invest, do. If you can't, mobilize investors to come and invest in your great country. We need technology. If there are new inventions, new discoveries of technology that you think our country can afford, country can manage, find ways that that technology can come to Tanzania. There are skills. Do some skills transfer. Whatever you can do in these three areas, please do. Vinginevyo, mnakuwa kazi yenu kuwanung'unika tu na kulaumu watu tu. Na kudhani kwamba nyinyi hamna responsibility yoyote isipokuwa kuna mtu mahali hivi anayo responsibility. Maana kuna wakati mwingine unakwenda kukaa mahali fulani, sihitaji nchi hiyo. Anauliza, mzee, vipi nyumbani kuzuri turudi? Sasa mimi naambia hivi, ukiuliza swali hilo, nani uliyemwachia nchi yako aijenge ili ikiwa nzuri wewe urudi? Ile nchi yetu wote. Wewe uko huku, sisi tuko kule. Wote kwa pamoja tuna wajibu wa kujenga nchi yetu. Usigeuze wajibu ule wa kujenga ile nchi, wewe hunao kabisa. Kuna watu huko wanao wajibu ule. Na itakapokuwa nzuri sasa wewe utarudi. Very ridiculous. Absolutely shameful. That's my thinking here is your thinking, is your thinking proper. It cannot be the correct thinking. You are thinking in the wrong direction. You have a responsibility for your country. Whatever small you can do, that's what I said. If you can help your mother get a good house, do it. If you can help your young brother get education, do it. If you can help mobilize investments for the country, do it. Mobilize technology, do it. Mobilize skills, do it. Then our country will develop. And you'll also take pride that you have contributed to the development of your country instead of sitting down and complaining. Na uhodari wa kuandika kwenye blogs haisaidii. Don't care. Put your act together. All of us have a responsibility to contribute to the development of our country. The other thing that I said is organize yourself into associations so that you can be effective. You can effectively coordinate yourselves, help yourselves in terms of need, but at the same time, organize your contribution to the country. I'm glad Tanzanians here in the US are now organized. First let me say, I'm glad from the reports that I'm getting, Tanzanians are not bad citizens in the US.
They are not in the category ya wale waliosema wana sura zilikoje? Sura kali sijui. Sura zao zina ukali. Hatupo kwenye kundi hilo. But of course there are incidences. Kama last time, the last time I came, kwa na watu sio kule Texas kule sio wanafanya nini, sio utapeli sio. Basi hata mambo ya bongo mnaleta huku. Mambo ya kupiga kanyaboya mnaleta mpaka huku. There are some of us, there are some who are not good citizens. But the good thing about it, they are not representative of the Tanzanians who live here. They are isolated incidences, they are isolated cases. My appeal to you, live that way. Continue to behave the way you are behaving. It's good for us, it's good for us. I'm also happy that some of you have awakened to the call. Some have been doing it earlier, but my call just encouraged you. You are now busy trying to build homes back home. That's a good thing. I want to see more and more of you doing that. Your problem is to get land. The problem is to get honest supervisors of back home. Ndugu wanakula hela yenu. Anakula alafu anakupigia picha ya msingi wa nyumba ya nyumba nyingine anakuletea. Mimi nafahamu tulikuwa na ofisa wetu mmoja alikuwa kwenye ubalozi, siutaji jina. Hivyo hivyo amekaa miaka 4 kule. Anapeleka hela nyumbani kwa mdogo wake kabisa, tumbo moja. Anajenga alafu anapiga picha anambia sasa dada, nyumba ndio imefikia hapa. Analeta hela, analeta. Siku amerudi, ana hamu ya kwenda kwenye nyumba yake. Anamkimbia. Nyumba haipo. Yule binti yule alipata stroke kabisa, kwa sababu she invested all her savings kwenye ile. Sasa aliyekula ni ndugu yake kabisa. Na sasa ukitaka umshtaki wanakuambia unajua sasa anataka kumfunga mdogo wake. Sasa mbaya wewe. I have directed the Ministry of Foreign Affairs as the contact ministry to work with the Ministry of Lands with regards to the issue of ensuring that people from the diaspora get the plots of land that they want to build their homes. With regards to construction of homes, well, there isn't much I can say about your ndugus. It's your own business. Maana sina uwezo wa kuhakikishia kwamba utakuwa na ndugu mzuri mwaminifu. At least what we can do as government is talk to our pension funds, national housing. They are building homes. They can work with you and help you in that. But also outside, there's a Tanzanian who was in the diaspora. He's now gone back. He has a project called Nyumba Poa. So these are kinds of initiatives.
That if you use, they should be able to relieve you of this hassle of fighting with your brother or sister or uncle or even a father and a mother. Maana hata mama anaweza akala. Anasema wewe si nilikulea, nilikuzaa, nimekulea. Kwani umenilipa nini wewe kwa kukulea? So kuepuka kuachiwa radhi au pambana na ndugu. Ni vizuri tu na Dr. Dow is here, I think the PPF guys are also here. And Nyumba Poa here. I think you can talk and discuss. They can discuss the leadership of the diaspora and come up to an arrangement where you can start a project, and then you can do monthly contribution or within a period that you have agreed, so that you continue to service that loan. And at the same time, of course, when you go back home, you're going to your own house. And because it is a house, if you can't pay within the set time, they just sell it and get back their money. Unajua hii kitu rahisi tu. It's something that they can do. They can have it organized, and then, of course, so this is my view, and I'm sure the pension funds are here. They hear me loud and clear. I hope they work out something within the leadership of the diaspora and see what can be done. I know some of you are investing as the friend ndugu yetu kutoka Nyumba Poa. But also some of you are working hard to bring investments. And the TIC, who are also here, under clear instructions to work with you and assist you in your endeavors. Bureaucracy is the way people work, governments work. But bureaucratic encumbrances are just terrible at times. Political leaders may wish to do something, but bureaucracy, oh, unajua mzee, kanuni, sheria na taratibu zinataka ufanye hivi, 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 hivi. Tuko beyond. So at times they're very frustrating. You take a decision, they say yes, and tomorrow they do something different. Of course, we have a history that we have a history of attempting to build socialism. And we used to see mabepari, makabaila, and the whole system of government was geared towards strangling them, make sure that they don't succeed. So we still have that crop of bureaucracy in government who are not very private sector friendly, but we are continuously working on that. Wherever we see, at times we've got to intervene hard so that to see things done. But as I said, TIC is our center of operations when it comes to investments. Use them, contact them, give you all the information that you need. You can also use them. The TIC guys are also here. I'm also glad that you are now organized and you have created a formidable organization, DICOTA. Ambassador Sefue has very ably said, you are increasing from strength to strength. I wish you well. I wish you greater success now and in future. Nadhani Membe katika zile DICOTA, zile nini diaspora, hawa nadhani kidogo alhamdulillah. Kwa hiyo mcheza kwao. Kwa hiyo you guys are doing well.
So continue to do the good work. Engaging the diaspora, as the minister said, is a cardinal policy of our government. It is a directive in the party manifesto last time that we should do that. But why engage the diaspora? There are good reasons, many of them, but let me mention a few. First, you are our own blood. Therefore, we have an obligation to relate to you. Ndugu zetu, lazima tuwe na uhusiano na nyie, labda mkitukataa tu. Lakini maana kuna watu wanakataa mpaka baba zao. This is the first reason that in this one we have no choice, but we have to relate to you, and you have to relate to us. Second, you can contribute to the improvement of the lives of your own kith and kin. And thirdly, and more importantly, you can also contribute to the growth of the homeland. Therefore, we have a duty to facilitate you. We have a duty to enable you perform those two functions well and successfully. Well, you have the money. Your people need the remittances. If you bring remittances there, the economy benefits. Unaongeza fedha ya kigeni. You get more money for exports. And balance of payments situation also improves. Governor will have less headache reduced by that if you can mobilize the men and money. Many countries in the world are benefiting from their diaspora, and why shouldn't Tanzania do the same? It is for these reasons that I directed the Ministry of Foreign Affairs to establish a special department of the diaspora in the ministry. I'm glad they are doing it ad hoc. Now it has been properly anchored in the structures of the ministry by approval to be a formal department in the Ministry of Foreign Affairs. I'm glad also they have a very able young lady, a dynamic diplomat, Betha yuko wapi? A seasoned diplomat who is heading that department. Kwa sababu unajua unaweza ukawa na watu na kwa hawana mwelekeo mzuri, wanadhani mwenyewe mnafaidi. Kwa hiyo akawa badala ya kuwasaidia yeye mwenyewe anakuwa ni tatizo. But during my visits and contacts with Tanzanians, there are issues that you raised. You felt strongly about that. One of them is the issue of dual nationality. Well, I directed the Minister of Foreign Affairs, Minister Membe in particular, to spearhead this attempt. There is clarity from my side. I think it's a good thing.
Yes.
But my wishes alone does not grant you dual citizenship. Because the definition of a Tanzanian citizen is engraved in the Constitution. A president's wish does not give you dual citizenship. Raia wa Tanzania ni yule ambaye baba yake na mama yake ni wa Tanzania. Ni yule ambaye mmoja wa wazazi wake ni Mtanzania na amezaliwa Tanzania. Kwa sababu hata kama wazazi wako mmoja si Mtanzania na mmoja ni Mtanzania, lakini ukizaliwa kwenye nchi ya yule mzazi ambaye si Mtanzania, wewe si Mtanzania.
Kwa hiyo hiyo ndio definition. Lakini pia Mtanzania ni raia wa Tanzania, hawi na uraia wa nchi mbili. Ndio katiba yetu sasa. Kwa hiyo kauli ya rais haikufanyi wewe kesho asubuhi na uraia wa nchi mbili. Lazima mbadili katiba. Kubadili katiba si kitu rahisi sana. So the minister started talking about it. And the first reaction was terribly negative. Hey, Watanzania wale wanasema habo, wanataka kufaidi huku na huku. Kama wameondoka hapa waacheni huko huko. Huku wanataka na huku wanataka. Tena mkumbuka mmoja alikuwa profesa wa chuo kikuu pale, aliendesha kabisa, nilikuwa namuona kwenye TV anapinga kweli kweli. Kwa hiyo msidhani kwamba jambo rahisi sana. Nataka mjue hili sio kitu rahisi sana hivi kwamba utaamka asubuhi hili. Lakini nadhani wakati mwingine time inasaidia. Slowly there is some understanding now. There is better understanding on the benefits of Tanzanians getting dual nationality. Na msiseme sana zile hoja zenu zile, unajua tukipata dual nationality wanangu watakuwa wanasoma bure na mimi nitakuwa nakaa bure kule, nitakuwa natibiwa bure. Ehe. Hayo ndio yanawaudhi. Na ndipo pale wanaposema hivi, ala, wanataka wapate huku na huku, wakae huko huko. Sasa lazima ziwepo hoja kweli kweli, lakini hoja, unajua Mtanzania, sasa mimi nikiwa huku nikipata uraia nitakuwa napungukiwa kazi, napata kwa urahisi, wanangu watasoma, nitatibiwa kwa hizo. Sasa ndio nasema ala, kumbe ndio sababu yenyewe. Ah, bwana achaneni nao. Kwa hiyo niseme kwamba tumelianzisha debate. Sidhani kama Membe alieleweka sana alipolianzisha hili. Oh, it was so rough. It was so rough. Lakini it is slowly being understood. Lakini it's going to be part of the discussion in the constitutional reforms that we are going to undertake. We'll include it there and let's see how it comes out there. Of course, the other issue is the right to vote. The Tanzanians living outside should also vote. We're also going to include that one, and let's see how it's going to fare up. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba from our side, we are supportive of this thing, but it cannot be a personal decision of the president. It's a constitutional matter. It has got to be ingrained in the constitution, engraved in black and white, in clear words, clear terms. So we still have some work to do. And hopefully at the end of the constitutional debate that we're going to start, this may be part of that. Well, nimesema sana, unajua ni mwanasiasa. Naweza kusema mimi peke yangu hapa mpaka jioni. So I think I should now conclude. Conclude by saying I thank you for the decision to celebrate the 50th anniversary of our independence. I congratulate you on the good work that you are doing. Continue to do the good work on your own behalf, on behalf of your kith and kin back home, and on behalf of our great country. Thank you. Asanteni sana.